Ramadhan na Tifu TV.
يا شهر القرآن.
Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana.
Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. Allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjudu narju rahmataka wa nakhsha adhabak. Salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ba'd. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-aziz: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa litanzur nafsun ma qaddamat lighadin wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, waheshimiwa viongozi, mkuu wa wilaya na viongozi wengine, itifaki imezingatiwa, mabibi na mabwana, mashehe zetu na mashahati zetu, mada inasema kuwasaidia vijana kupata elimu ya kujiendeleza na kuboresha vipaji vya vijana kwa maendeleo endelevu ya kiuchumi. Katika aya iliyotangulia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, enyi mlioamini muogopeni Mwenyezi Mungu na nafsi iangalie kitu gani imekitanguliza kwa ajili ya kesho. Kwa sababu nyuma katika aya hii kumetangulia neno ittaqullaha. Kwa haraka haraka tunaweza kutafsiri tukasema ghadi iliyokusudiwa hapa ni akhera, lakini nina imani na mtakubaliana na mimi kwamba pia ghadi ya hapa ya kesho Jumapili pia inafanya kazi ya tarehe 23 mwezi wa 3 mwaka huu tulionao. Lakini ghadi pia inafanya kazi kwa namna gani baadaye mtu atajiandaa kwa maisha ya baadaye, namna gani tutawaandaa vijana wetu watakapokuwa watu wazima, wafanye kipi wakiwa kijana ili ghadi ya utu uzimani ije iwanufaishe kwa ajili walichokitayarisha wakiwa utotoni. Imamu Ali alayhi salam, miongoni mwa wasia wake mkubwa aliyohusia kuwahusia vijana alisema, enyi makundi ya vijana, jengeni ngome ya heshima yenu kwa adabu na dini yenu kwa elimu. Kwa hivyo heshima ijengwe kwa adabu na dini ijengwe kwa elimu. Ni foundation. Anawaonesha namna gani vijana watengeneze foundation yao nzuri. Lakini pia akasema mambo ya kwanza wanayopaswa vijana kujifunza ni yale mambo ambayo pindi watakapokuwa watu wazima yatawahitajia mambo hayo. Miongoni mwa mambo ya matayarisho ya vijana kuelekea utu uzimani ni namna gani watajitayarisha kwa elimu, ili elimu hii itengeneze vipaji vyao kama mada inavyosema, ili kesho na kesho kutwa waje kuwa wanawachumi wazuri, na mwisho wa siku wanufaishe familia, jamii na taifa kwa ujumla. Tukirudi katika historia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hutuonesha umuhimu wa vijana kwa ajili ya kujitayarisha katika maisha ya baadaye.
Hata katika uteuzi wa mitume alayhimussalam wako na mapema kabisa aliyowapa bishara ya utume, aliyowapa utume wakiwa utotoni, akiwa na akina Nabii Isa alayhi salam. Tunakuta kule Nabii Isa alayhi salam wakati mama yake anamchukua, tuhuma za watu walipomwendea, wakamtuhumu na wakamwambia, wewe unatufanyia haya wakati wazazi wako hawakufanyia. Mwenyezi Mungu anasema fasharat ilayhi, watu wakahoji wakasema, kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabia. Nabii Isa yeye mwenyewe akasema inni abdullahi atani alkitaba waja'alani nabiyya. Lakini pia ukienda katika kisa cha Nabii Yusuf alayhi salam, Nabii Isa alayhi salam, wote hawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwatayarisha wakiwa watoto na vijana kabisa kwa ajili ya umma. Lakini si hayo tu, mitume na watu wema waliwahusia watoto wao kwa ajili ya maisha ya baadaye, namna gani wajitayarishe kwa ajili ya maisha ya baadaye. Tunakuta kule katika kisa cha Nabii Ibrahim, wawasa biha Ibrahim banihi wa Yaqub ya baniya inna Allaha astafa lakum ad-dina fala tamutunna illa wa antum muslimun. Lakini pia katika kisa cha Luqman, muda hautoshi kufafanua kwenye kila kipengele, na nadhani haya yote tunayaelewa. Sasa tukija katika zama zetu tulizo nazo.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha comment yako kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.
أهلا يا رمضان، مرحبا
Ramadan na Tifu TV.
يا شهر